Uongozi wa Mkoa wa Dar es Salaam umetoa msamaha wa kodi kwa mabango ya matangazo ya vivutio vya utalii ikiwa ni sehemu ya mchango wa mkoa huo katika kukuza utalii. Hayo yameelezwa Septemba 13 na afisa misitu wa mkoa wa Dar es Salaam Mariam Kitula katika warsha ya wadau wa utalii wa kanda ya Pwani inayolenga kukusanya maoni kuhusiana na marekebisho ya sera ya taifa ya utalii ya mwaka 1999.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amewaambia watu wa bodi ya utalii na kuwaagiza kuanzia Terminal 1 barabara ya Nyerere ambapo watalii ndio wanapita, amewapa ruksa ya kuweka mabango ya utalii bila ya kulipia kodi yoyote ile. Ya mkoa ina urafiki na jimbo la Jeonnam lililopo Korea Kusini. Urafiki huu na mkoa ni katika kuboresha kilimo cha mboga mboga ambao watu wa Korea Kusini watakuja kuweka miundombinu ya maji ya kumwagilia. Mkoa umetumia nafasi hiyo kwa kwenda bodi ya utalii, mimi mwenyewe nikiwa mjumbe niliyekwenda na kukusanya vivutio mbalimbali, majalada, vipeperushi, kupeleka katika ofisi ya sekretarieti ya mkoa ambavyo walisafiri navyo mpaka KOICA, Korea Kusini. Walipofika na wakavikabidhi vile vivutio vya utalii vya Tanzania, na Wakorea wamevutiwa sana, na hiyo sekretarieti ya mkoa iko mbioni kurudi tena siku ya Jumamosi, Mwenyezi Mungu akijali.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya utalii Jaji Thomas Mihayo amesema ili sekta ya utalii izidi kukua na kuleta mafanikio makubwa kiuchumi nchini, ni muhimu kuwa na sera wezeshi yenye kutoa mwongozo wa utaratibu bora na stahili wa usimamizi na uendeshaji.
Inahitaji sera wezeshi yenye kutoa mwongozo wa utaratibu bora na sahihi wa usimamizi, uendelezaji na utendaji katika sekta ya utalii nchini. Ya utalii ni moja wapo ya sekta zinazokuwa kwa kasi na hivyo kuchangia kwa kiasi kikubwa ukuaji wa uchumi wa nchi. Takwimu zilizopo zinaonyesha kuwa sekta ya utalii inachangia asilimia 17.5 ya pato la taifa, yaani GDP, na kuliingizia taifa fedha za kigeni asilimia 25 ya fedha zote.
Naye karibu mkurugenzi wa utalii alikuwa na haya ya kusema.
Sera yetu ili iweze kukidhi matakwa ya sasa, kipindi cha kati na kipindi kirefu kijacho huko baadaye, tuwe na utalii ambao ni endelevu. Kwanza, sera ya taifa ya utalii. Awamu ya tatu itakuwa ni kufanya mkutano wa kamati ya kitaifa ya kupitia sera, yani National Consultative Meeting Validation Process, na kuwasilisha rasimu ya kwanza kwenye kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii, na awamu ya mwisho itakuwa ni kuandaa rasimu ya mwisho ya sera ya taifa ya utalii itakayowasilishwa serikalini na baadaye kusambazwa.